Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Hassan Abbas amesema kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka mingi, serikali kwenye bajeti ya mwaka huu imetenga fedha kwa ajili ya timu ya taifa.
Baada ya miaka mingapi serikali kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya timu ya taifa. Sasa nyinyi watu wa michezo mtatafuta historia, mara ya mwisho ilitengwa lini?
Abbas amesema hayo kwenye hafla ya kuingia mkataba wa miaka mitatu wenye thamani ya bilioni 3 baina ya kampuni ya bia Serengeti SBL na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na uzinduzi wa jezi mpya ya timu hiyo, tukio lililofanyika mapema hii leo jijini Dar es Salaam.
Cha kwanza ni washukuru sana wadhamini wetu Serengeti kwa kuendelea kuidhamini timu yetu ya taifa. Nafikiri wanahitaji makofi walau matatu hivi kidogo. Nafikiri ni uamuzi mkubwa sana na muhimu na wa kimkakati kwao kama brand ya Serengeti, lakini kwetu kama Watanzania, kwa sababu mnafahamu timu yetu ya taifa ndiyo kioo cha nchi, na kwa miaka mingi tumekuwa tukistruggle sana namna ya timu ya taifa kuwa na uhakika wa ufadhili. Kwa ujio wa Serengeti na partners wengine, kwa kweli ni wa kuushukuru, kuupongeza na kuuthamini.
Amesema kuwa udhamini huo ni uamuzi muhimu na wa kimkakati kwa SBL na kwetu kama taifa, kwa maana miaka mingi timu ilikuwa inasumbuka kuwa na mdhamini. Pamoja na hayo, Abbas amewataka TFF kuacha kutembeza mabakuli pindi timu inapokabiliwa na mechi mbalimbali na badala yake watafute wadhamini wa kimkakati, kwa kuwa hatuwezi kuwa na timu ya taifa kila inapohitaji kucheza bakuli lazima lipite.
Ni kwamba hii ni partnership ya kimkakati kwao, lakini na kwa TFF. Kwa hiyo niwaombe tu wenzetu wa TFF, nimeona mabilioni yameongezeka, tujitahidi kuendelea kuwekeza kwenye human capital ambao ni wachezaji wenyewe wa timu ya taifa, kuhakikisha kwamba zile facilities au huduma muhimu wanazopaswa kuzipata, mkataba huu unawezekana usitoshe, lakini ukazihudumia kwa kiwango stahiki. Kwa hiyo niwashukuru sana Serengeti.
Kwa upande wake, Rais wa TFF Wallace Karia amesema kupitia wadhamini hao timu ya taifa ilifanikiwa kushiriki mashindano ya CHAN na AFCON mara baada ya kupita miaka mingi, pamoja na kuwashukuru SBL kwa udhamini huo.
Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wenzetu wa Serengeti kwa kuweza kukubali kuanza mazungumzo ya kuweza kuongeza mkataba ambao ulikuwa umeisha wa muda wa miaka mitatu. Tulisaini mkataba miaka mitatu iliyopita. Tulisaini ilikuwa ni siku chache tu kabla ya kuanza kucheza na ndugu zetu wa Lesotho kwenye safari ya kuelekea AFCON. Lakini leo tunasaini hapa, kuna mafanikio mengi yametokea katika kipindi cha miaka mitatu hii. Lakini mimi niseme tu kama ni timu combination ya Serengeti Breweries pamoja na TFF pamoja na kocha wetu serikali imekuwa ni ya mafanikio, kwa sababu miaka ya nyuma huko wakati tuna partnership ya Serengeti na TFF ndio tuliweza kufanikiwa kuingia CHAN kwa mara ya kwanza. Baada ya wao kuwa pembeni na sisi tuliendelea, tulifight, lakini tulivyorudi tena kwenye ile combination, ile timu tena ikaweza kupata ushindi na kuweza kupata mafanikio kama ambayo yamezungumzwa. Lakini pia ni vizuri niyazungumze pia kwamba tumefanikiwa kwenda AFCON, lakini baada ya miaka 39, lakini tukafanikiwa tena kwenda CHAN baada ya miaka 10, lakini baada ya miaka mingi, wala sikumbuki lini tuliingia group stage ya qualifications za kombe la dunia, tumefanikiwa pia.
Mimi ni Alfred Lukonge kutoka Daily News Digital. Usiache kusubscribe channel hii, bonyeza alama ya kengele pindi tunapopandisha habari yoyote uwe wa kwanza wewe kuipata. Vile vile pitia Facebook yetu, Twitter pamoja na Facebook.